Kidaluse panda. Kidaluse panda. Luvanda, njoo hapa.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Wewe kitoto su wewe. Unashindwa hata kuja kunisalimia mimi dada yako. Hivyo ukoje? Au umeshasahau kama mimi nawe tuna udugu? Alafu mbona umekonda hivyo? Jana hakutesi kweli?
Mamdogo Diana anitesi mimi.
Nikwambie, mficha malazi kifo umuumbua. Ni heri ukaniambia mimi dada yako, bado nina nguvu tele, naweza nikakusaidia. Niambie ukweli kama Diana anakutesa.
Anitesi Damage.
Ila kweli inaonekana kama hakutesi, ndio maana umenawili. Sasa unajua ufanyaje? So nenda kazungumze naye, mnichukue na mimi tukae wote. Angalia mimi dada yako unavyoteseka hapa kijijini peke yangu.
Damage. Mamdogo Diana hapendi eti na mdomo. Wewe Damage una mdomo. Kwa hiyo hawezi kukubali kukaa na wewe.
Ah! Ama hakika nyani haonani kundule. Hivi mimi na wewe su nani ana mdomo?
Una mdomo.
Wewe mtoto koma, wewe umeshindikana kijiji kizima. Hamna mwenye akujue kichali kidogo kidogo, lakini una mdomo tena mchafu.
Wewe.
Wewe ndo una mdomo.
Wewe ndo una mdomo.
Wewe ndo una mdomo.
Basi tufanye hivi, mimi na wewe tuna midomo.
Lakini wako umezidi.
Ndiyo, lakini wa kwangu una manufaa kwenye kijiji. Wa kwako wewe.
Utajua mwenyewe. Yaani kitoto kimezaliwa juzi kina mdomo kweli kweli. Hivi wewe ukifika umri kama wangu si utakuwa mshirikina wewe? Ah, kitoto kichawi wewe, kijacho. Toka hapa.
Ulikuwa unakimbia nini? Na kama unajua wewe hujanifanyia jambo lolote baya, ulikuwa unakimbia nini?
Mimi nafanya mazoezi. Kwani kukimbia wewe?
Angela, nitakupiga wewe. Angela, umezoea kunionea kila siku, ila leo nitakupiga. Ulikuwa unafanya mazoezi baada ya kuniona mimi, si ndio? Angela, unataka kunikosea. Unaelewa ulichokifanya, ndio maana unakimbia mpuzi wewe. Sasa sikia, nitakachokufanya saa hizi. Haya, viazi vyangu viko wapi?
Viazi?
Ndio viazi vyangu.
Wa viazi ulinipa wewe? Unataka viazi gani tena?
Haya sawa, ndio nilikupa. Mimi nilikwambia uvichukue hivyo viazi afu nitoroke unikimbie. Nimekuja kunikaribia mara 8 nzima haupo, umenikimbia. Si tulisema tunatoroka wote? Ulienda wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani.
Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni jeuri. Si unajifanya wewe kiburi. Yaani Kagana nimekutana naye kule. Kanitisha. Unaelewa kunitisha? Kanitisha yani mpaka mwenyewe nikawa na wasiwasi. Afu na wewe saa hizi unataka kuniletea jeuri jeuri. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi mwenyewe ni kiburi. Sawa. Sasa nimegundua kitu kimoja. Mimi sipaswi kuwa na hasira hivyo na wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye najua namna ya kukudhibiti. Saa hizi nitaondoka na wewe. Afu usinifundishe namna ya kukuadhibu. Kwa sababu hizi hasira zote kukufokea haikutakiwa niwe hivi, kwa sababu wewe najua jinsi gani nitakudhibiti. Kuchanganya saizi hakuna uongozi.
Basi hakuna ambaye ataleta sheria kwangu. Kilichobaki njoo tuondoke. Nitakuzaba, njoo. Hebu njoo.
Komoni.
Dadu.
Hivyo Mwegale, hivyo una nini? Kwa nini unapenda kumfuatilia sana mdogo wangu? Nakuuliza kwa nini unapenda kumfuatilia sana Maua?
Nilifikiria we kwamba labda umesema Mwega Mwegale, nikupatie furaha labda kidogo. Unajua Mahameni hapa mimi ni mtu wa kugawa furaha kabisa. Na unapozungumzia katika swala la Maua, Maua ni mwanamke mmoja ambaye ananipenda sana Mwega Mwegale hapa. Manake ninampa furaha vizuri kabisa we.
Wewe naomba unisikilize. Naomba ukae mbali na mdogo wangu Maua, unasikia? Sababu ninachokujua wewe, huna shamba, huna mifugo, huna chochote hapa kijijini. Upo upo tu. Aya, unawezaje kumtunza mdogo wangu?
Ukizungumzia katika mashamba na mifugo sijui na mbuzi na nini zote we, mwanamke wa kweli kabisa hapewi furaha na mashamba. Ulisikia mashamba yanaweza yakampa kiunjuru mtu? Mwanamke wa kweli kabisa anapewa furaha na kiunjuru. Lazima umpatie kiunjuru kwanza kabisa ndio umpatie furaha we. Kwa hiyo sasa usilete habari zako za mashamba sijui Mwega sijui nini na nini. Ukitaka kuzungumza na Mwega Mwegale niambie nikakupe kiunjuru safi kabisa.
Sasa endelea hizo taarifa zimfikie mwana wa mfalme. Kwa taarifa yako yuko hapa hapa Mahameni.
Lakini hata yeye kama ana vitu vyangu vile we, anaweza kuzungumuza we, lakini siku akiingia katika swala la Mwega Mwegale, Mwega mzee wa viunjuru, nitamnyokora siku moja au nimfundishe vyenyewe. Heshima inatakiwa kabisa we.
Komoni.
Dadu. Dada Diana,
Niambie Alex.
mbona umekuwa adimu sana kwenye hiki kijiji chetu cha Itumbi? Hauonekani. Nimekuja mara kadhaa nyumbani kwenu, lakini sijakukuta. Sio wewe, sio kaka yako Ruta, wala sio hata mama.
Ni kweli Alex unachozungumza. Na tumeondoka hapa kijijini, tumehamia mashambani huko. Ndiko ambako sasa hivi tupo. Tunaandaa mashamba, tunayasafisha mashamba. Mimi nadhani hata wewe mwenyewe unaona. Ni kama hali ya kijiji chetu kinatia matumaini sasa hivi. Kwa hiyo tupo kuandaa mashamba, tunasafisha. Kama ikitokea neema, mvua zikanyesha, Itumbi yetu ikarudi, tunalima.
Ila ni jambo la heri sana. Una taarifa kuwa Dani mwana wa mfalme hayupo hapa?
Daniel,
Kuna mahali kaelekea, na huko alipoenda ameenda kuhangaikia swala zima la kijiji cha Itumbi, na ndio maana hayupo. Na hata hivyo unaona hata kijiji kinaanza kuleta nuru, kinaanza kuleta matumaini. Hii kwamba inaashiria huko alipo mambo yanakwenda swadakta, na ndio maana Itumbi imeanza kuwa ya kijani. Itumbi ya kijani inarudi tena.
Alex, mimi namtakia kila la heri huko aliko Daniel. Nina imani atarejea hapa kijijini ikiwa kijiji chake kina hali ya usawa kabisa.
Unamtakia kila la heri. Naona kama vile utakuwa unampenda.
Hapana Alex, kwa nini umeongea hivyo? Na isitoshe kumtakia mtu heri huko alikokuwa inamaanisha nampenda.
Dhahiri macho yako yanaonyesha unampenda Dani mwana wa mfalme, ila tu upendo upo kwenye moyo.
Sawa Alex, lakini Inaonekana unaangalia mbali sana. Sijui, ngoja tuangalie itakavyokuwa.
Sawa dada, mimi ngoja nishuke kule bondeni. Alafu pia usisahau kumsalimia Su. Nimemkumbuka sana mdogo wangu.
Nitamsalimia wala hata usijali.
Kama kesho nitakuwepo nitakuja kumsalimia.
Alex, karibu sana. Kama utatukuta, kama tutakuwa hatujaenda shambani, basi utamsalimia.
Sawa, mimi naenda.
Haya, nashukuru lakini kwa taarifa.
Komoni.
Dadu.
Mganga Ndele, mbona upo na msukule muda kama huu nje?
Keri, mambo yanazidi kuharibika.
Mambo yanaharibika? Unamaanisha nini Mganga Ndele?
Hii Itumbi ni hatari. Hii Itumbi baba ina wachawi.
Mganga Ndele, kuna kitu kipo sawa hapa. Wachawi. Sasa kuna hichi kijiji cha Itumbi kuna wachawi zaidi yetu mimi na wewe au magwiji?
Keri, mchawi aliyoingia kwenye ngome ya mganga Ndele, hakika huyo ni mchawi wa wachawi. Nashangaa ameingia ndani, amebeba kivuli cha Ruvanda. Hivyo mchawi aliyoingia humu ndani kamchukua Ruvanda, kaniachia kivuli cha Ruvanda.
Ehe. Kwa hiyo hiki ni kimvuli.
Hili ni kopo tu ambalo halina faida ya aina yoyote, na nimejaribu kuangalia hata anga za mbali sana, simuoni ni nani, ila inaonekana ni mchawi anayetoka hapa hapa Itumbi. Limekuwa jungu tu ambalo limekosa ukoko ndani yake. Hivyo sielewi tunafanyaje.
Tunafanyaje? Yaani mimi ndo nikuulize wewe au wewe uniulize mimi? Unafanyaje Mganga Ndele?
Keri, ani ni Gangandere.
Naomba niende Mganga Ndele.
Keri! Gavala wolo wolo amburirumai ajilo pena mbongo wavulile vavulile ani ni Gangandere Keri. Sale munyumba.
Kula mjomba. Ndio ujue mjomba wako nikienda shamba huwa nafanya kazi kweli. Kula.
Ah, kabisa mjomba, mimi naona kabisa wewe ni mjomba, unanyokola sana kazi mjomba, eh? Na naona kabisa miogo wewe mjomba iko kabisa kweli, imeshiba sana we mjomba we. Na inaunga mzuri sana we.
Mimi na mamako tushakaga historia hapa maameni. Unaona nyumba hii? Tushajazaga vyakula humu ndani mpaka tukakosa pa kulala, tukawa tunalala nje.
Unajua mjomba wewe bwana, unajua sana kulima we mjomba.
Lakini mjomba, unanitia majaribuni mjomba wako. Wewe Maua kakupatia nini Maua?
Usichokijua kabisa mjomba, Maua mimi amenipa sana kiunjuru mjomba. Yaani kiunjuru chake mjomba, Maua yule unavyomuona vile mjomba, anaweza kuzungusha mambo mjomba. Ndio maana mimi nimechanganyikiwa sana na siwezi mjomba nikaishi bila yeye.
Mjomba, mimi ni mtu wa kazi, mbuzi, ng'ombe, wakitaka na mazao yapo humu ndani, tunaenda kuwaposa, unaona? Tunatoa mali, Unapata mwanamke. Sio lazima awe Maua. Maua mwenyewe kwani ile umbile limeka kama tufule, sijui sio tufule. Mjomba. Tatia majaribuni mjomba.
Lakini mjomba, kwa kuwa wewe kama unapinga sana mimi kuwa na Maua mjomba, na sio wewe tu kwamba hilo jambo, hata dada yake na Maua mimi alikuja kanifuata kabisa, na wanasema mjomba ni mama kasoro hana maziwa we. Basi mimi nakubali kuachana naye kabisa Maua, ili wewe usiingie katika majaribu mjomba. Ukiingia kwenye majaribu mjomba, miogo hii mimi nitapata kwa nani?
Achana naye, sio niteshele hapa. Sema hapa endelea kula, mimi ninoe shoka hapo. Tushuke bondeni tukatoe visiki.
Siwezi kwenda kunyokola kabisa visiki we. Ngoja nifanye jambo moja la msiki, mjomba hawezi kuamini kabisa we. Hebu mjomba kabisa, nakosa mademu weupe mjomba we.
Mjomba. Mjomba. Vipi? Unaumwa?
Mjomba kabisa, tumbo linaninyamnyamu mjomba we kabisa we.
Au miogo? Mjomba usio unalia mjomba. Cha kufanya mjomba, sikia. Amka hapo, inuka, nenda kale ndani. Mimi nikakuletee dawa.
Nenda mjomba kabisa, nitakosa viunjuru we mjomba we, nakufa we kabisa, niache weupe mjomba, weupe kabisa, naenda kuuacha we. We mjomba, mimi ndio mwega mwegale kabisa we mjomba. Yaani leo mjomba kabisa kwamba utu uzima wote umeshindwa kujua kwamba hii ni sherehe mjomba. Ngoja niende kwa Maua we.
Komoni,
Dado. Alex, umeniita, kuna tatizo gani?
kama nitakosea kwa haya nitakayoenda kuyaongea kutokana na umri wangu, utanisamehe. Babu, kwani wewe ni mtu mzuri au mtu mbaya?
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana.